Lakini nikaona basi hebu nifungue angalau na YouTube channel. Kwa na YouTube channel Official Teacher. Ukinisearch Official Teacher Allen nanipata. Kule ninafundisha sasa for free kwa jamii nzima. Hapo sasa natoa sadaka. Hapo natoa sadaka, nafundisha jamii mzima bure kabisa bila shilingi 200 yako kutoa. Data yako na simu yako unaingia unasoma. Sasa hivi masomo yapo mengi kule. Karibia masomo 16.
16.
Unachagua tu somo ambalo unalitaka basi, na kesho naweza nikapandisha mzigo mwingine. Kwa hiyo ni wewe tu na bando lako unaingia unasoma, jifunze kuongea vizuri kimataifa mtu na unafika mahali, kwa sababu mimi ni mdau mzuri sana wa Kiswahili kwa mfano. Nakipenda sana Kiswahili na nakiongea vizuri Kiswahili. Mtu hawezi kusema jamaa na lugha ambayo Kiswahili hata siku moja.
Hata tunasikia hata unavyotamka maneno.
Yani naapa haki maneno, kila neno la Kiswahili nalipa haki.
Kabisa. Unalipa hapa.
Lakini katika biashara, dunia ni kijiji sahizi. Lazima tu hatuwezi kujitenga tukajifanya sisi hatupo katika hichi kijiji. Dunia nzima, si Mchina si nani, lazima Kiingereza nakifahamu. Ukienda katika nchi zao utakuta first language ni lugha zao, lakini second ni Kiingereza. Kwa hiyo ukifanya mfanya biashara lazima Kiingereza kiwepo. Kwa hiyo lazima watu wajifunze Kiingereza, hata kama Kiswahili ni lugha yetu nzuri sana, na saizi inakuwa watu wengi sana wanajifunza Kiswahili, lakini watu wajifundishe na Kiingereza, kwa sababu hata saizi mama anapambana tuwekeze bandari yetu hapo DP World waje. Unafili pale watakuwa wanawasiliana kwa lugha gani? Kila Mwarabu atafika pale anajua Kiswahili. Kwa hiyo je, hiyo fursa utaipataje pale kupata kazi nzuri kama sikufa?
So wewe ni Mtanzania ambaye umechangamkia fursa.
Nimechangamkia fursa kwa sababu pale patakuwa na international market sasa. Dunia nzima itajua Tanzania kuna DP World inafanya kazi. Kwa hiyo sasa wewe una cope vipi na yale maendeleo yanayokuja pale? Lazima lugha nayo iwe vizuri. Lazima uongee vizuri ndio utapata kazi nzuri. La sivyo utaishia labda kufagia hapo. Maana utaongea na mchanga. Huwezi kuongea na mchanga, itabidi ukwende tukafagie basi. Lakini kiukweli kama wanataka fursa, si mwandishi wa habari, si msanii, si juzi juzi nilikuwa naongea na TV fulani. Akasema wewe unaonaje kuhusu wasanii na watu wa movie, wapi wanakwama? Nikasema lugha. Msanii yote nimeona ametoboa, akianzia Diamond, muulize, lazima Kiingereza kipo. Mtu ambaye haimbi kabisa, hata akipigwa simu hapo haelewi kitu, huwezi kutoboa.
Huwezi communicate.
Huwezi communicate. Alafu kwenye soko la utaingia vipi? Nikasema sasa imefika hatua sasa naona hata wasanii nao, hata wanaojua Kiingereza, watu wa Bongo movie pamoja na music, waende mbali zaidi. Kwa nini wa Nigeria sisi wanatupita sana katika soko la kimataifa? Kwa nini wa South Africa wanatupita sana katika soko la kimataifa? Usiniambie si hatuna waimbaji wazuri kuliko Nigeria, wala usiniambie hatuna waigizaji wazuri kuliko Nigeria au kuliko South Africa. Kwa nini wanapita? Ni lugha.
Okay.
Mimi ni promoter, nipo Marekani. Na kutaka wewe ngitu ni mwimbaji.
Tumchukue Dulla Makabila.
Tuchukue Dula, alafu Dula sio ana matatizo gani? Tulisha chati kwa nataka kusoma, nikashangaa ghafla tu kapotea.
Maana zile Dula yule.
Dula alikuwa anasema mwalimu anataka tusome bwana, namba yako nipate kwa Mtale. Nashangaa yuko kimya, hajatafuta tena.
Sasa yule Kiingereza kimegoma hapa.
Now let me tell you something. Sasa ndo nimekujazia uwanja hapo Marekani, mashabiki. Nimekupromote. Utaenda kuambia inukeni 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 inukeni, oyo oyo oyo. Mashabiki wa kizungu. Niambie uwezi au utawaimbisha nyimbo gani? Utaimbisha nyimbo gani? Kwa lazima ifikie hatua waimbaji hao ambao wanafahamu Kiingereza kina Ally Kiba, kina Harmonize, kina Ray Vanny na wengine wote, kina Barnaba Classics. Imbeni sasa nyimbo za Kiingereza tupu kwa ajili ya market ya kimataifa. Imba za Kiswahili sisi tunazo huko kibao. Tena tunawapenda sana nyinyi wasanii wetu. Lakini vuka sasa, imba nyimbo from the beginning to the end, Kiingereza kitupu kwa ajili hata ukifanya albamu mzima ya style hiyo, ufocus hapa, focus masoko ya nje, utoboe kama kina Wizkid na kina nani na kina Burna Boy. Kama wewe ni mwigizaji, akina Gabo, akina nani, akina Wema, wekeni nani movie English tupu kuanzia mwanzo wa movie mpaka mwisho, uone kama hiyo movie haitatoboa mpaka kwenda huko kwenda kupata matuzo. Saizi Bongo Flava tuna bahati, hata watu wa Grammy tuna category yetu tumepata. Lakini vipi? Okay, ingia huko. Tunawasifu kina wanajaza uwanja kina Burna Boy wanafanyaje Marekani kama kwa wana chat na kina Beyonce na kina nani, kwa sababu tu ya lugha. Lugha ndio kikwazo kikubwa cha kufikia kimataifa, hasa kwa wasanii wa Bongo Movie pamoja na wasanii wa mziki wa Bongo Flava. Na wasanii ambao wameshaijua lugha vizuri, wewe mwenyewe unaona mafanikio yao.
Hapo kwenye level sawa.
Hawapo kwenye level sawa katika kila kitu.
Yeah, sure.
Wamepanda, wameenda juu. Anapanda ndege muda wote, anaongea na promoter muda wote. Mapromota saa nyingine sio lazima tu aongee na meneja yako, mwingine anataka aongee na wewe.
Nasikia usemaje.
Asikie ukisemaje. Kweli hii hela ambayo amesema meneja ndio ambayo unaitaka. Marekani anakupigia simu mtaongea. Mimi sio maana Nasiba kaniambia teacher nifundishe Kimarekani. Kwa sababu hii lugha hii ndo yenye utata ya biashara, alafu ina mambo mengi.
Ndio biashara
Nikamfundisha akaiva. Kwa hiyo hatuna jinsi, hata watu ambao wapo katika serikali, jifunze Kiingereza, utafika hatua kubwa sana. Opportunities nyingi watu zinakosa kwa sababu tu ya lugha.
Kuna vikao huko Dubai, wapi wapi.
Mimi huwa nasikia vibaya mtu anatoka Afrika anaongea Kiingereza pale UN, katika UN Assembly, Baraza la Umoja Mataifa, alafu unaongea Kiingereza lakini wazungu wanakuvalia tena headphone. Maana yake hicho Kiingereza chako unachokiongea mtu mwingine tena akitafsiri ndo akuelewe unamaanisha nini unachokiongea. Marais wachache ambao wanaongeaga wao hawavai headphone kutafsiriwa. Kwa mfano kipindi kile Mheshimiwa Kikwete, kuna marehemu huyu nani Mugabe. Ni Mugabe alikuwa wa Zimbabwe huyu rais nani? Robert Mugabe, yule na wengine.
Robert Mugabe. Mkapa mbona naye alikuwa anasemeka semekana sana.
Yes, he was very good. Mkapa alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye Kiingereza, huwezi kumgusa. Akiongea lazima anakutilia vocabularies, utatafuta dictionary uangalie. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa tusijidanganye, okay, hakuna kwenda bila Kiingereza, ni uongo. Mimi naona Rais Samia Suluhu Hassan amefanya jambo la maana sana. Isipokuwa tu kuna baadhi ya vipengele ambavyo watu wanavipigia kelele. Hilo ndo ambalo hata mwenyewe rais mbona amesema tu jana kwamba wale watu ambao wana akili ya kushauri mambo mbalimbali, anaambia ile watu wa mipango wale, waziri wa mipango na nini na uwekezaji na maendeleo, awaite wakae nao chini, wapeleke list kwa rais kama watu ambao wanaona hawa wanafaa, ni credible, wapewe nafasi ya kushauri na vitu vingine katika mipango. Ni jambo la maendeleo, hauwezi kukwepa kubinafsisha kama wewe mwenyewe kile kitu kukiendesha huwezi. Ni kama wewe hapo saizi una daladala, alafu daladala lile wewe limepata matatizo, alafu kulitengeneza huwezi. Kuna mtu anakwambia bana, sikiliza, mimi nichukue daladala lako, nitalitengeneza, nitalitia barabarani, alafu wewe nakuletea pesa. Unasemaje? Utamkatalia. Wewe utakuwa akili yako sio nzuri. Kwa bora likae pale lile kutu daladala lako kuliko unini upate pesa kutoka kwa mtu. Sasa kama ambavyo hata Waziri Mbarawa anasema bandari haitupi faida ambayo inatakiwa. Pale pana mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na nina wasiwasi kama ambavyo watu wengi wanasema, watu wengi ambao wanatetea sana mara basi wanakula pale, wana kitu wanakipata. Pana mambo mengi, mtu mizigo pale inakaa muda mrefu haitolewi, kuna rushwa zipo, hilo kila mtu anajua bandari kuna rushwa. Kwa hiyo kuna usumbufu mwingi, na wale DP World akifika pale kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo ni kwamba tu kwamba mimi nahisi serikali iangalie, waziri husika aangalie hivi ambavyo watu wanavilalamikia, kwamba hichi mbona kijakaa sawa, hichi mbona kijakaa, viwekwe sawa, mambo yaende, lakini tusikatae kuwekeza. Tusikatae kuwekeza, lazima tuwekeze. Hata mtu akisema jamani, nataka nichukue airport nifanye kama Dubai, nataka nitengeneze pale terminal 200, tutamkatalia? Kwa nini tumkatalie? Isipokuwa tu mikataba iwe tu ipo inakaa vizuri, iwe clear, iwatoe wasiwasi wananchi wale ambao wanakuwa na wasiwasi. Basi hata kama anakuja Mwarabu atamtaji mtu anaongea Kiingereza pale. Hatahitaji watu ambao wanaongea Kiarabu itaka waajiri. Lazima Kiingereza ndio kitakusaidia upate nafasi nzuri. Na hata ambao wapo saizi wapo bandarini, wakiingia DP World itakuja interview mpya. Njoo nikuokolee kazi. Njoo jipike uive Kiingereza. Hata DP World akasema ulikuwa unafanya kazi gani hapa? Mimi ni afisa fulani. Na kufanyia tena interview kama uendelee, ukitaka kuendelea na mimi nikufanyie tena interview uendelee na mimi. Utasurvive vipi? Na pale pengine uliwekwa tu na mtu au ndio hivyo tena ulijuana na mtu fulani. Wale wanakuja watapangua pangua kila kitu pale, waweke uongozi mwingine, wanataka kutetea nafasi yako. Come, let me train you. Nikuandae kazi yako ipone.
Unapatikanaje sasa?
Mimi napatikana kama ambavyo nilisema mwanzo katika Instagram ni teacher_Allen, ni follow, njoo tuongee mambo mbalimbali. Katika TikTok nipo Teacher Allen, Thread nipo Teacher Allen, Twitter nipo Teacher Allen, na sasa hivi na YouTube channel hiyo ambayo nafundisha bure inaitwa Official Teacher. Ukisearch Official Teacher Allen unanipata. Pia ndo na hiyo kampuni inaitwa Teacher Allen Forum na napatikana Magomeni Kagera kwenye hoteli inaitwa Conway Hotel. Ofisi zangu zipo mle ndani. Ni sehemu tulivu, sehemu yenye amani. Mtu mwenye cheo na level ya aina yoyote anaweza akaja pale na akasoma bila disturbance ya aina yoyote. Karibuni sana. Namba yangu ya simu ni 0712 42 15 83.